Shukuru Mwenyezi Mungu sababu wewe ni mwingi wa rehema. Tunakushukuru sababu umetupa muda mzuri wa kufika mahali hapa kuja kusindikiza ndugu yetu. Acha neno lako liwe mwongozo katika maisha yetu, ili tutambue kwamba sisi tu wasafiri na wageni chini ya jua. Duniani sio mahali petu, kwetu ni mbinguni, na ni huko tunatarajia kwenda siku ni siku. Kwa utukufu wa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amen. Wazazi wangu wote hawapo. Wazazi wangu wote hawapo. Mama alitangulia kuondoka
My mother died before my father.
na baba yangu naye akaondoka.
Also, my father died.
Mababu na mabibi wote hawapo,
All my grandparents are not here no more.
kwa sababu chini ya jua tu wasafiri na wageni.
Because under the sun, we are all passengers.
Tusome neno la Mungu
Let's read the word of God.
katika kitabu cha Petro wa kwanza
In the first book of Peter,
sura ya 2 mstari wa 11.
chapter 2, verse 11.
Tunasoma katika kitabu cha Petro wa kwanza
We are reading in the book of 1 Peter,
sura ya 2 mstari wa 11.
chapter 2, verse 11.
Wapenzi, na wasihi kama wapitaji na wasafiri,
Beloved, I urge you as a sojourners and exiles
ziepukeni tamaa za mwili zipinganazo na roho.
to abstain from the passion of the flesh.
Amen.
Amen.
Mwanadamu yeyote aliyezaliwa na mwanamke ni mgeni chini ya jua,
All human beings born from a woman are all sojourners under the sun.
na tunaondoka siku ni siku. Mungu anaposaini kibali tunaondoka.
And we leave the earth every day, day by day, whenever God decides.
Kwa hiyo dunia sio mahali pa kujivunia,
So this earth is not a time for you to behave,
sababu tu wageni na wapitaji.
because we are sojourners and exilers.
Tunapoishi hapa chini ya jua, tujue kwamba tuna uraia mbili.
When we live under the sun, we know that there is two citizenships.
Tuna uraia wa hapa duniani
We are citizens here on earth,
na tunatarajia uraia wa huko mbinguni.
and we are expecting to go to heaven.
Sifa kwa Bwana.
Praise to God.
Sifa kwa Bwana.
Praise to God.
Ni waheri wale watakaoingia katika uraia wa mbinguni.
It's happy for those who will be going to heaven.
Ninakumbuka mwandishi wa kitabu cha Zaburi ya 90,
I remember the person who wrote the book of Psalms, chapter 90.
Musa anatuambia maneno mazuri sana.
Moses is telling great words.
Kichwa cha Zaburi hiyo ya 90
The title of that Psalms 90,
kinatuambia kwamba tujaribu kutumia muda huo uliofinywa ambao Mungu ametupa.
the chapter or the Bible is telling us to use the time carefully, the way how God has given to us.
Mwandishi huyo alijua kwamba chini ya jua tu wageni na wapitaji.
The writer knew that we are the passenger. This earth is not ours.
Alijua kwamba hapo si mahali petu.
They knew and they know that this place is not ours.
Tena tunaposoma mstari mdogo wa sura hiyo,
And then when we read the verse from the chapter,
mstari wa 12 unasema,
the 12th verse, the Bible says,
utufundishe kuzihesabu siku zetu,
teach us how to count our days
tujipatie moyo wa hekima.
so we can give ourselves, we can comfort ourselves.
Hilo ni neno kubwa sana katika maisha yetu.
That's a big word in our lives.
Utufundishe kuzihesabu siku zetu
Teach us how to count our days
ili tuwe na mwenendo mzuri, sababu siku zetu ni finyu.
so we can live accordingly, because our days are short.
Mwandishi huyo huyo alijua kwamba maisha ya mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke ni miaka 70,
This writer knew that the life or the years of a person, the person who was born from a woman, is 70 years.
na ukiwa na afya tele, afya nyingi, ni miaka 80,
And if you are healthy, you will live here for 80 years old.
na siku hizo zote zinazungukwa na taabu tu.
And all those days are full of tribulations.
Ni vizuri
Everyone who's here to understand that this place is not ours.
Tu wageni na wasafiri,
We are passengers.
tunapita kila leo.
We are passing every day.
Kwa hiyo ni vizuri mtu anapojitambua kwamba ni mgeni,
So when you know that you're a passenger,
ni vizuri kutembea sawasawa na sheria ya nchi ile.
so you have to know how to walk or live according to the law of the country.
Na wakati unapokaa bila kuheshimu sheria za nchi, sheria hizo zitakukaba.
And when you live without respecting the law of the country, it's going to affect you.
Kwa hiyo ni vizuri kila mmoja wetu kujifunza jinsi ya kuenenda ili amfurahishe Mungu,
It's important for each one of us who is here to live accordingly so you can, so that may God may bless you.
sababu miaka yetu ni finyo.
Because our lives, our days are very counted.
Dunia sio mahali pa kukaa muda mrefu.
We are not going to live here eternally.
Ni nani miongoni mwetu ambaye hajawa na mtu ambaye amekwisha pata mauti katika maisha yao, katika familia yao?
Who has lost a person in their family?
Huyu hayupo.
No one.
Kila mmoja anaguswa na tukio hilo la leo.
Everyone has been touched with what's happening today.
Kwa hiyo ni vizuri kila mmoja wetu ajue jinsi ya kuenenda.
So it's important to everyone who's here to know how to go.
Wale wanaotembea sawasawa na mapenzi ya Mungu,
If you live accordingly to God's will,
baada ya ngozi hiyo kuharibiwa, atapewa mwili wenye utukufu.
after this body being destroyed, you'll be given a holy body.
Atamuona Yesu Kristo yeye mwenyewe, si mwingine.
You'll see Jesus himself.
Kwa hiyo ni vizuri kila mmoja ajaribu kuenenda sawasawa na mapenzi ya Mungu,
So live according to the will of God.
sababu mwili huu utaharibika, utarudi mavumbini, sababu ulitoka mavumbini.
This body will be destroyed because it will return back to the dust.
Lakini Adamu alipoumbwa, Mungu aliweka pumzi ya uhai ndani yake.
But when Adam was created, God breathed the breathing air.
Na wakati mtu anapofariki, hiyo pumzi Mungu anaidai.
When a person dies, that spirit God asks for it.
Wale ambao wanatembea sawasawa na mapenzi ya Mungu, pumzi yao inatoka na inaenda kusubiri.
For those who live according to God's word, when they die, God asks for their soul.
Kwa hiyo ni vizuri kila mmoja kuenenda sawasawa na mapenzi ya Mungu.
So it's important to us to live according to the word of God.
Kuna mambo mengi duniani ambayo yanatufumba macho.
There are so many things that are going on around the world, and it keeps our eyes shut.
Kuna mambo mengi ambayo yanaturudisha nyuma.
There are so many things that pulls us back.
Kwa hiyo ni vizuri kuenenda sambamba na Mwenyezi Mungu.
So it's important to go with the will of God.
Paulo amesema, muniige mimi kama vile mimi ninavyomuiga Kristo.
Paul said, learn from me as I'm learning from the Lord.
Tukio la leo
Today's event,
tupo hapo kwa ajili ya msiba.
we are here today because there is a funeral.
Lakini pana tofauti sana kati ya Mkristo na asiye Mkristo.
But there's a difference between a Christian and non-believer.
Mkristo anapokufa, hapo tunakuta kuna tofauti kubwa sana na mtu asiye Mkristo.
When a Christian dies, we see there's a huge difference between the Christian and a non-believer.
Paulo anasema kwamba mtu akifa katika imani la Ukristo, huyu afe, bali amelala. Sifa kwa Bwana.
Paul said when a person dies in the Christian faith, that person doesn't die, but he is asleep.
Kwa Mkristo, mauti sio mwisho wa uzima,
For a believer, death is not the end of eternity, but it's the beginning.
bali ni mwanzo mpya. Sifa kwa Bwana.
Praise the Lord.
Kwa Mkristo ni wakati wa mpito kuingia uzima kamili.
For a believer, it's a transition time to go into eternity.
Hivi tunaendelea kuishi hapa, lakini wakati tutakapokufa ndipo sasa wale wote wanaoamini Yesu Kristo watavikwa miili yenye nguvu, miili yenye uzima ambayo itaishi milele na milele.
We are dying here today in the body, but when we die in Jesus Christ, there is a day that Jesus will give us new bodies which will live eternally.
Kufa kwa Mkristo
The death of a Christian
ni kutoka mwili wa kidunia ili kuvikwa uzima na utukufu.
is to leave this body of the world and be given the Or the holy body.
Pia ni mlango wa kuingia katika uwepo wa Mungu aliye hai. Sifa kwa Bwana.
Also, it's the door opener to go to heaven to God.
Kwa hiyo pana tofauti kati ya mwamini na asiye mwamini, jinsi anavyokabili mauti.
So there is a difference between the person who believes and the person who doesn't believe when they die.
Mtu akifa ni Mkristo, ana matumaini ya siku ya baadaye.
If you die, you are a Christian, you believe that you will live.
Lakini kwa yule asiye Mkristo,
But for those, or for the person that who doesn't believe in God,
akifa anakufa mara mbili.
when they die, they die twice.
Anakufa mwili na anakufa milele na milele,
The body dies, and they die forever.
na kwenda mbali na uso wa Mungu.
And they go far away from the face of God.
Bwana atuhurumie.
God please.
Ni vizuri kuenenda sambamba na mapenzi ya Mungu,
It's important to go according to the will of God.
sababu tukifa
Because when we die,
tuende kukaa pamoja naye na kurithi pamoja naye.
let's go live and dwell with him.
Tu wageni na wapitaji,
We are just passengers.
siku zetu ni finyu.
Our days are counted.
Napenda nimalizie na mfano mmoja.
I want to finish with an example.
Kuna wasafiri watatu waliokwenda katika nchi ya kigeni.
There was three travelers who went to a foreign country.
Walipofika kwenye mpaka wa nchi,
When they arrived to
walikuta bango linawekwa kwenye mpaka wa nchi.
the border, they saw there's a board that was put to the border of the world, of the country.
Wakasoma lile bango,
When they read the board,
hapo kuna kazi lakini hakuna mshahara.
the board said there is a job, but there's no payment.
Kuna kazi lakini hakuna mshahara.
There's a job, but you don't get paid.
Basi wakaingia katika nchi hii.
But they went through that foreign country.
Walipofika wakaajiriwa.
Once they arrived, they were hired on.
Kitu cha kwanza walichokifanya, waliwavua mavazi yao,
The first thing they did, they took off their clothes,
yakaandikwa kwa jina la kila mtu na wakayahifadhi mahala.
and everybody's clothes was written in their names.
Basi wakaanza kutumika kazi.
So they started working.
Wakaanza kutumia kazi.
They worked.
Hawakuwa na matumaini ya kupokea angalau.
They didn't believe that they were being paid somehow.
Lakini mwezi ulipomalizika, kila mmoja akapewa pesa zake.
But at the end of the month, every one of them, or each one of them were paid.
Wakaulizana, mbona tumesoma pale eti kuna kazi lakini hakuna mshahara?
They asked themselves, but we read the board, it says that there is work, but we don't get paid.
Hizo zinatoka wapi?
Where is this money coming from?
Basi wakaanza kufurahia pesa zao.
So they were so excited when they received their payments.
Kila mmoja akaanza kutumia pesa zake kadiri ya vile apendavyo.
Each one of them used their money the way how they wanted to use it.
Basi walianza kununua vitu vya kuweka mnyumba,
So they started buying household supplies.
waliendelea kupata pesa na kununua magari,
They continued and they received the money and they bought cars.
wakaanza kutumia anasa ya dunia.
So they did what they had to do. They enjoyed life in this world.
Lakini miongoni mwao nisema walikuwa watatu.
Like I said, there were three, but among them,
Mmoja alikumbuka lile andiko,
but one of them remembered what they had read before.
andiko lisemalo hapa kuna kazi lakini hakuna mshahara.
The writings were saying there's job here, but there's no payment.
Alichokifanya huyo,
That person, what that person did,
alikuwa akirusha pesa zake kutuma nyumbani.
he was sending his money back home where they came from.
Wenzake wananunua vitu, yeye pesa zake anarusha nyumbani.
His friends were buying stuff, but he was sending money back home.
Basi mwishowe wakaambiwa eti hivi kazi yenu imekwisha.
In the end, they were told, your job here is finished.
Sasa inabidi sasa murudi kila mtu makwao.
So you have to go back where you came from.
Wakaanza kujiuliza, hivyo vitu vyote tutavibebaje?
They started asking themselves, how are we going to take everything that we had bought?
Mutatusafirisha pamoja na vitu vyetu?
Are you going to send us with all our stuff?
Wakasema hapana.
And they replied, no.
Hamkusoma andiko kwenye mwanzo wa nchi hiyo?
Haven't you read what was written on the board when you first came in the country?
Asema tulisoma.
Yes, we read.
Mumesomaje?
What did you read?
Kuna kazi lakini hakuna mshahara.
There's a job, but there's no salary.
Kwa hiyo kila mmoja atarudi kadiri ya vile alivyokuja.
So you have to go back the same way you came in.
Wakaenda kuchukulia kila mmoja mavazi yake,
So they went and got the clothing that they had put away.
wakavua mavazi ambayo wamepewa hapo kazini.
So they had to undress themselves, the clothing that were given at work.
Walipomaliza kuvaa, wakaingizwa ndani ya gari,
Once they finished wearing their clothing, they were taken into a car.
kila mtu na mavazi aliyotoka nayo nyumbani kwao.
Everybody with the clothing that they came with from home.
Walipofika makwao, wale wawili walikuwa maskini kabisa,
When they arrived back home where they came from, the two of them were so poor
sababu pesa zao zote wamezitumia katika nchi hiyo ya kigeni.
because the salary that they were given, they used it all in a foreign country.
Lakini yule mwenzao ambaye alikuwa akirusha nyumbani, alikuwa akinunua vitu huko nyumbani,
But it was totally different for the friend who was sending his money back home, and he lived his life differently.
na aliporudi nyumbani alikuta vitu vyake viko vingi, viko tayari sana.
And when he returned back home, he found all the things that he had bought is already there for him.
Palikuwa utofauti kubwa sana kati ya watu wao,
There was a big difference between those three people.
na ndivyo ilivyo kwetu sisi wanadamu chini ya jua.
And that's how it is to us human beings under the sun.
Nani amezaliwa na vitu?
Who was born with things?
Tulipozaliwa tulizaliwa tuna kitu chochote.
When we were born, we were born empty-handed.
Tunafanya kazi nyingi sana, tunanunua vitu vingi sana, lakini siku ya kurudi utarudi kadiri ya vile ulivyokuja.
We do all kinds of work. We buy so many things. But the day when you die, you will go the same way you came into this world.
Kwa hiyo ni vizuri kila mmoja wetu kujua nifanyeje ili siku nitakaporudi niwe na makao mazuri huko ninakoelekea.
So it's important for us to know when we die, what am I going to take with me? It's important for you to know when you return, so you know that when you return, you have certain things that you're going to take with
Katika dunia kuna kazi lakini hakuna mshahara.
you. In this world, there's work, but there's no salary.
Kwa hiyo ni waheri wale wote ambao wanaandaa maisha yao kwa ajili ya maisha ya baadaye, hao ni waheri.
It's so good for those who prepare their lives today for tomorrow.
Na ikiwa naikalia hapa kucheza cheza na dunia tu, ujue kwamba iko siku utarudi,
If you're in this world just playing with the world or the material things, remember that you also return.
na utakaporudi watakupokeaje wewe?
And when you return, how you going to be welcomed?
Wewe ambaye unajisumbua na anasa ya dunia hii.
You that are suffering or doing whatever you can just to enjoy your life on this earth.
Duniani kuna kazi lakini hakuna mshahara.
In this earth, there's a job, but there's no salary.
Ulizaliwa una chochote na ndivyo utakavyorudi tena.
You were born empty-handed, and that's how you're going to return.
Hata kama uko tajiri namna gani, nani amesindikizwa na magari? Yupo.
Even if you are rich, no one has been escorted with cars.
Hata ikiwa una mabegi na mabegi ya mavazi yote, atabaki watakuvalisha nguo moja tu, hiyo ndio utaondoka nayo.
Even if you have bags and bags full of clothing, by the day when you die, there is only one cloth that you're going to return with.
Inawezekana unajaza akaunti yako inajaa pesa, zitabakia hapa.
It is possible that your bank account is full of money, but it's going to be left behind here.
Utarudi kadiri ya vile ulivyokuja.
Because when you die, you will leave the same way that you came into this world.
Kwa hiyo ni vizuri sana kila mmoja wetu kutathmini maneno haya.
So it's very important for you who is here to think about what I'm saying today.
Nifanyeje kwa maisha ya baadaye?
What am I supposed to do for tomorrow?
Ni waheri wale ambao wanaegamia upande wa Bwana wetu Yesu Kristo, hao ni waheri,
Those who are on God's side, they are so rejoicing.
sababu baada ya ngozi hiyo kuharibika atavikwa mwili mpya, mwili wenye utukufu.
Because once this world body is destroyed, you'll be given a new body, a holy body.
Neno hili liwe msaada kwako wewe unayetembea bila kujua kwamba maisha chini ya jua ni maisha finyo.
This word is to you, for you who are thinking that this world is everything that you need.
Ujue jinsi ya kuenenda ili wakati mauti atakapokufikia ujue la kufanya.
So that you know how to live, because when death knocks your door, you will know how to live your life.
Waheri ni wale ambao Wanamtegemea Bwana wetu Yesu Kristo, hao ni waheri,
Those who depend to God, they are rejoicing.
sababu wanaishi maisha ya dunia vizuri, na tena waondokapo watakuwa na amani na watavikwa taji ya uzima na mwili ambao hauchakai.
Because those who die in Christ, they live their lives here on earth believing in Christ, and once they die, they'll be given a crown of life.
Kila mmoja wetu afikirie neno hili.
So it's up to us to think about this today.
Hata hapo tulipo
Even here, here we are.
kuna watu wanarusha,
There are those who are just throwing things.
kuna watu wanarusha, lakini zaidi wale wanaorusha kwenda mbinguni hao ni waheri, sababu yale yote wanaoyarusha watayakuta huko wanakokwenda.
There are those who are just throwing things. For those who die in Christ, for everything that they've done here, once they go to heaven, they will find everything that they have done.
Bwana Yesu asaidie kila mmoja wetu kutambua thamani ya neno hili,
May God help each one of us here to understand what's going on today in the world.
sababu maisha yetu ni finyo chini ya jua.
Because our days are counted.
Miaka 70,
Just 70 years.
ukiwa na afya nyingi miaka 80, na miaka yote inazungukwa na taabu.
If you have a good health, it's 80 years. And though all those years you are going through difficulty.
Tuinamishe vichwa vyetu, tuinamishe vichwa vyetu,
Let's bow our heads. Let's bow our heads.
na kila mmoja afikirie kuhusu neno hili.
And I'm asking you today to think about this today.
Angekuwa mimi
If it was me
ndio mwenye kulazwa mahali hapa,
who was sleeping here today,
ingekuwaje kwangu kwa maisha baadaye?
how is it going to be for my tomorrow's life?
Hilo ndilo swali ambalo kila mmoja wetu anatakiwa kujiuliza.
This is the question that we have to ask ourselves.
Angekuwa mimi ningeendaje?
If it was you, how was I supposed to go?
Na Bwana atubariki. Amen.
And may God bless us all. Amen.
Nasema tena pole kwa wapendwa ambao wasikie Kibembe. Pole kutokana na msiba. Nimesimama hapa kwa niaba ya familia ya Wabondo Tennessee ili kuweza kuwajulisha historia fupi kuhusiana na marehemu ambaye ametuacha. Mama huyu anaitwa kwa majina ya Jeanine Kabwe. Kibondo hapa kwetu Tennessee kilianzishwa mwaka wa 2012 na kilikuwa chini ya uongozi wa ndugu yetu anayeitwa Bita Etenge, na aliyesaidiana na Bita Etenge kwa kazi ya kutunza hazina alikuwa ni mama marehemu ambaye ametuacha leo. Mama huyu alikuwa shupavu, shujaa, alifanya hiyo kazi vizuri kwa uaminifu kulingana na historia tuliyoipokea. Sisi wamoja tulikuwa bado hatujafika hapa Marekani, lakini historia huwa haipiti, inarudi, inarudiliwa kila leo. Na baada ya uongozi wa ndugu Bita Etenge aliyechukua nafasi kuwa kiongozi wa state ya Tennessee, wa pili akawa ndugu Julius Mtambala ambaye ndiye kijana wake wa kwanza. Ndugu, ungesimama ambao hawakujui wakuone. Huyu ndiye kijana wa marehemu na ndiye alikuwa tena kiongozi wetu wa state. Basi baada ya ndugu Julius Mtambala, uongozi ukachukuliwa na ndugu yetu Benjamin Baseswa, sijue kama yupo. Basi bahati mbaya yawezekana na shughuli zingine huko nje. Basi ndugu Benjamin Baseswa walio wengi wanamfahamu, na yeye akawa ametumika na amefika mwisho wa muhula, lakini amestaafu, ameacha kazi kulingana na jinsi alivyojisikia mwenyewe kwamba muhula wake ulikuwa umeshaisha, tungefanya uchaguzi mwezi wa 7 uliopita, lakini uongozi au baraza au mji ukaona kwamba mambo hayajawa sawa, sisi tutasubiri pale utakapofanyika uchaguzi wa Marekani kutafuta uongozi mpya, ndipo na Tennessee itafanya uchaguzi. Ina maana mwezi wa 7 unaokuja huu ulio usoni, ndipo state yetu itafanya uchaguzi.
Na kwa sababu kiongozi hakupenda kuendelea kung'ang'ania madaraka, akasema mimi sitaongoza na muda wangu umeisha, naomba nikae chini. Basi mji ukafikiria kulingana na sheria ya Tennessee, ukaona kwamba makamo ndio angechukua nafasi, lakini makamo alihama mji akaenda Indianapolis. Tukawa tumebaki na mwandishi, na hivyo tukamweka mwandishi achukue muhula kama vile kwa mpito hadi mwezi wa 7. Ndugu ungesimama, ndugu Hosea Saidi, watu wakuone. Hiyo ni historia fupi ya state, lakini pamoja na hiyo, yeye ni mfiwa, mimi nimesimama hapa naitwa Bitam Chunguru kama baraza la wazee la mji tunaloangalia mwenendo wa nchi mzima pamoja na kuangalia jinsi uongozi unavyotuendesha. Ndiyo maana nimesimama hapa ili niwakilishe, kwa sababu yeye ndo angesimama, lakini ni mfiwa. Nimechukua hiyo jukumu ya kuwakilisha mama. Alifanya kazi pamoja nasi, na hata hivyo michango yote, hata muda huu ninaoongea amekosa kuchanga kwa kipindi cha magonjwa tu. We mchango ya kusaidia shida zinazotoka nyumbani za watu ambao wanahama kwa ajili ya vita huko na huko, hakuna analochelewa. Iwe michango ya kanisani, iwe kwenye jamii ya Wabondo. Alikuwa mama mchapakazi kwenda bilioni. Naamini walio wengi wanamuona, wanakumbuka kazi zake. Kwa hiyo ningeomba kwamba yeye angekuwa mfano wa kuigwa. Mara nyingi watu wanasema mtu ambaye amefariki watu humtolea sifa nzuri tu, lakini sifa zinalingana na kazi ya mtu. Kwa hiyo naomba Mungu atubariki. Amen.
Kwa niaba ya familia na kwa utangulizi, tunamshukuru Mungu kwa kazi zake ambazo hazina makosa. Impendeza huenda hii kumchukua mama yetu na kumfanya sote kukusanyika hapa kwa ajili ya kumsindikiza mwili wa marehemu ambaye ametuacha sasa. Jina la marehemu. Marehemu aliitwa majina yafuatayo: Jeanine Kabwe Yangya. Alizaliwa Akomba, ni Fizi Baraka, mnamo mwezi wa 5 tarehe 16 mwaka wa 1956. Wazazi wa marehemu. Baba wa marehemu alikuwa anaitwa jina la Yangya Rupende wa familia ya Bashimwenda, nyumba ya Bashimbuji. Mama wa marehemu alikuwa anaitwa Mwaliasha Mtanga wa Babulwa Balenge katika nyumba ya Bashalenge. Kuolewa kwa marehemu. Marehemu aliolewa katika jamii la Bashimwenda Balala. Mme aliitwa majina yafuatayo: Salehe Kashindi Milingita. Uzazi wa marehemu. Marehemu kwa jumla alizaa watoto 8. Watoto wa kiume 5, watoto wa kike 3. Kwa sasa mama kunabaki watoto jumla 7 baada ya mmoja wa kiume kutangulia. Hesabu na watoto ambao au hesabu ya watoto wajukuu pamoja na vijukuluzu. Watoto 7, wajukuu 30, vijukuluzu ya 20, yani 20. Kwa jumla inakuwa 59 sekanefu. Magonjwa. Marehemu aligonjwa kwa muda mrefu huku akiumwa na kupata afadhali, lakini muda wa sasa, muda wa mwezi wa 9 hadi mauti ilipomkuta mwezi huu wa 3, Tarehe 10 2022. Aliumwa katika magonjwa yafuatayo: saratani, yani kansa, shinikizo la damu, yani pressure. Basi tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye alitoa tena ametwaa, na jina la Bwana libarikiwe. Tena pia tunamshukuru nyote ambao mmekuja kujiunga kwa kipindi hiki kigumu ambacho ni cha machozi, kuweza kumshika kwa kutushikamana mkono. Acha tuseme Mungu awabariki nyote. Amena.
Na mwemi omulunge shakaribisha wetunkeni lumbakalwa na manya yanyaga kebile mubuchu nanga tuimana hano na shimana ni mulangishi bolombochi bwetu bwe Emmaus. Presida wetu we Emmaus wa mpito ali mubuchi bwa mbuchwa Ebela Mabwe Mlumbi na makamu wake ali mbuchi. Okay, makamu wake ubuchi bwa Zaina Alex na msalangi wake ali mubuchi bwa mbuchwa Choma Elias. Babo bilombochi babili bose bapata shida bachibilwa na magumu chinge shida cha babunda bibyo ibaila mjumbe msalangi iwaula na bibyo wa heshima ya babondo Marekani twankaribisha mwandisi atubule emu ino ya nabana bibyo.
Denu miomo miomo lunge. Etebya tenda mochi wetu ano ine niko buchibwa Choma Eliasi. Shishi we na nkonjo manga yo bale tumotenda miomo miomo lumbakalwa menge menge tule nayo ichangana na mweko uno le ambele netu chieta ta ole bofundi wetu ngela echubosi ya tuli mwitani. Kwa hiyo tatushie manga obo lumbaka bya manga byotendwa na familia bya manga byotendwa na bolombochi bwano. Oelia enala kechibwa ditango tenda etebe atenda inishile mwenyekiti wa babondo Marekani nile mande iyange msalangi lane china nikyo buchibwa Choma Eliasi na mwenyekiti wetu yewe mzee Ebela Mabwe Mlombi na makamu wake mama Zaina Alex. Bilombochi bya mpito bya Emausi au emu ya babembe babondo Marekani. Kwanza na muche cha salamu cha mbani mulushele na wacha mwake anya echo na yolonde cha tu shukurumanga bolombochi bwa eno state ya Tennessee o namna ya kipekee kabisa di balo cha mfano angini wiigwa mwenyekiti utwalu batwazoea mwenyekiti mstaafu etebya tenjwa astaafu na ashika ngela obolombo chibunge ungela yangene tu. Kwa hiyo mwakole manga na twakocha mango iyo, lakini bilangine tokelele litambua achi nami olwa ya bula kabisa ya sanga elombochi ampya omeza eyo ngeto mokocha nikanya lombakalwa hale molocho ushirikiano wa soshi ujamii ababondo taile Tennessee nose, lakini Marekani bilangine namna ya mwawiki. Kwa hiyo twakanya bilangine lombochi osea amuchunge na bibyo tuli moyo kanya ni kocha bolombochi bose malamanga tona tenda bolombochi bwa mbembe mbondo tomomona mwenyekiti, makamu, katibu na kadhalika, lakini kiujumla lili tena ni boto mokocha kila lombochi ungazi yake, kwa maana imaanisha yanja bade siri mpaka bade state. Kusema kweli ole batu au ole bilombochi bile muitanga bikyanga au mida yabo na hata elia ebaete ulumbaka lwitu. Kwa hiyo tatona zarau abo achi tole mukanya ni kocha benu bose sana nalomba katole state ya Kentucky tatona osai kanya bolombochi au etengo ya bolombochi bwa emu ya mbembe mbono Marekani ele ano ya imaninwa na elombochi wa lombelo china la Zaire etengo ya Tume huru ya uchaguzi enge ule muamba ati kabisa atosha onamna tu ya kawaida ntu anazara ulumbaka lwa ibi twabombwa chimusa, lakini ale achi abula achi anyema sana na ile lazima tu atambue bilyangine na shi eta sho buluta nkongyomanga inile muunda ishika na lakecha babondo ete binachwa na ebwa nchiko na yetu elombochi lelitenda nibo twakanya ni kocha manga malongo mambembe mbondo Marekani namna bitule mu kelelela kabisa ule anamuchunge yani ishikamano. Lola umati hose uno wachwa lumbaka lwa mweko huu munose oli batu banya tewima masteti masiri bose betu twachwa lumbaka lwa tochwele echai neto ukyu ntema utolingiba neo ina maana ntema we bonde ntema wa familia. Imona ni bomi obakano ya umo ele ya unge ele bene bene na totush osi etenda nibo ebonde bato bose tabaki bana mikenge ya ikana bupe oli bange bato baki bamuswakelwa isambula sambula bato ilushalusha misao ya songi songi ilushalusha misao eta bato hapana bo bamuchunge baleo tatona osi tenda yo lakini totene nibo ele bisoka manga mango matole mwibe aha muchunge ete bonde ete mbondo uitenda nibo to basho tondo aha muchunge betu bose. Kwa hiyo tole mukelelela i hamasisha jamii mango manu mabilelo haswa, mango mabilelo haswa bilongochi byeto badesiri badesteti mango mabale motwichecha chila mbela mcheto mboka chi ombelecha michango taele lombakalwa ni bwetu michango ile muyamu ya mifuko bupe eli ikwatelecha bechu to basho chi awe to ntu ngela jangeni ono bise bitole o ntu akyo chikibwa ile kawaida. Mfano ona ya India ebo ntoichi eoya genele linchikia tale linchi ya msanduku etebili lakini bechu babembe babondo ichikia mbembe mbondo oye tumila bechu bange ele ndo ile. Sasa bibyo vitu tuholela mango maja matushe muwajibika ipasavyo. Kwa hiyo tule muchambela nibo tuyangale tafadhali mango madesiri letu badesteti batuiche chambela banga eta michango ya namna eno tumamuka bule ntema baraka tatole motenda tatoluka mbu inenele mande iwa ebe mbembe mbondo na ebe ningi ele mwendeleo. Kusema kweli tulimo mukocha ni kanyala bula manga lumbakalwa itenda nibo emule mu eta ya nyema ya chelela ikanyema tatoma ole libwe tulisaule tumusaula unyuma lakini tolinge tosaule mpaka tuepuka pana tuyulela u bashi shishi bena bya manga na kanya nikocha manga na mwene ombe abe muchungile betu bose.
48, samahani, mwaka wa 1948. Na tukiangalia kulingana na maisha ambayo marehemu alifanya, alijaliwa na Mungu kuifanya hapa duniani, inalingana na miaka 74. Bwana Yesu asifiwe. Kumpokea Yesu Kristo, marehemu alimwamini na kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ingawa kwamba haijulikani ni wakati gani ambapo alimpokea kulingana na miaka ya wazee hawakujua, kwa kuwa wanakariri sana siku na miezi, lakini pia marehemu alibatizwa na alibatizwa katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika kanisa la Kimethodisti. Ubatizo wake ulifanyika mnamo mwaka wa 1985. Kazi na huduma katika imani, kwanza katika nchi ya Kongo mahali alipozaliwa. Hapo alianza kujiunga na waimbaji wa kwaya ya wamama kwenye santre ya Akomba mjini Baraka mnamo mwaka wa 1983. Ina maana ya kwamba alitangulia uimbaji kabla ya kuzaliwa kwake. Na ukiangalia hesabu hiyo utaona kwamba alifanya miaka miwili kabla ya kubatizwa. Bwana Yesu asifiwe. Alipotoka huko Kongo, wakati kunakimbia ukimbizini, kunakimbia vita, aliingia katika nchi ya Tanzania. Huko Tanzania alihudumu kwa uimbaji kwenye kwaya A Pakaneo.
Na uombaji pia. Kutoka katika nchi ya Tanzania baada ya kuletwa nchini Marekani, alifikia mjini Utah, na kutoka pale Utah akahamia hapa Nashville, Tennessee, na alipohamia Nashville, Tennessee akajiunga na kanisa la Swahili Baptist la hapa Woodmont mnamo mwaka wa 2012. Ndilo hili kanisa ambalo tunatumika ndani yake. Na hapo moja kwa moja marehemu akajiunga na uimbaji kwa kwaya yetu ya kanisa, na pamoja na huduma kwenye chumba chetu cha maombi ya kanisa, na pamoja na wahudumu wengine. Hizo ni huduma mojawapo alizozifanya hapa chini ya mbingu katika imani yake. Pamoja na hayo pia, kulingana na hekima aliyokuwa nayo marehemu, aliwezeshwa na kanisa kuteuliwa kuwa mshauri kwenye ngazi ya uongozi wa kanisa na hata kwenye kwaya pia, na pamoja na hiyo pia akawa mchunga hazina kwenye kwaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Cha ajabu ni kwamba kulingana na umri wake na kujiunga na uimbaji huu usiokuwa sawa sawa na usiolingana sawa na umri wake, aliashiria kwamba hii ilikuwa ni huduma ambayo aliitiwa na Mungu, maana ilikuwa ndani yake na ilikuwa inampa shauku mara kwa mara, kama tunavyomjua, tulimuona kwenye mikutano mingi sana nje ya mji huu wa Tennessee. Ndipo akaanza kuitwa Fille wa Yesu. Hapo ndio jina la Fille wa Yesu likazaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Muda wake wa kuumwa, marehemu aligonjwa kwa muda mrefu na alikuwa akiumwa mara anapata afadhali. Lakini sasa kuanza mwezi wa 7 mwaka jana 2021 ndipo hali yake ilianza kubadilika na kuweza kuwekwa kitandani, kitanda cha magonjwa karibia miezi 9. Lakini pia alikuwa akiongea, hata wakati mwingine akisaidiwa kufika kanisani. Na wakati wote tulipokuwa tunaongea naye kama kanisa, marehemu alikuwa akifanya hatua ya kutengeneza. Bwana atusaidie sana. Bwana abarikiwe. Asante, tunawashukuru na Mungu atubariki. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Naona muda wetu unayoyoma kwa sababu ingelitubidi saa 7 kamili tuwe makaburini. Sasa tunataka kufanya system moja, tunataka kuomba Mungu na wale ambao wanahusika wanafungua mahali hapa kusudi tuwe tayari tuko tunaona. Lakini kwa hizi hotuba mbili ambazo zinabaki, tafadhali tutazifanyia huko makaburini kusudi tayari ule muda tuprofite tukue tuko huko. Bwana asifiwe sana. Tutembee hivi kusudi muda nao ni adui. Lakini tutawasihi wafungue hapa, na wakati watakuwa wanafungua, tunataka kuacha Pastor Basoka aombe Mungu, na wakati ataomba Mungu tutatia diakra anasimama hapa. Kama unapita, tutakuwa tuko tunapita. Kama uko na sadaka unaiacha hapa, tutakuwa huko naenda, hatutasimama hapa. Ndio utakuwa uko naangalia na tunakuwa tayari tuko tunaenda huko nje. Kama Pastor Basoka iko, aombe Mungu, aombe sadaka na aombee hivi vitu ambavyo vinabaki.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, tumekuwa mbele zako mfalme wetu na Mungu wetu. Kabla ya yote, tunakwenda kushukuru kwa mema ambayo unatutendea sisi wanadamu, licha ya kwamba tuko mbele ya msiba ya marehemu ametuacha. Tunafahamu kwamba hii ndio njia ya kila mmoja wetu atakayokwenda, ili atake kukuona wewe Mungu atapitia katika njia hii ya mauti. Na kwa hiyo Mungu wangu, nakwenda kutoa shukrani na kuweka sadaka ambayo wana wako wamekwenda kuitoa. Wabariki wote walionyosha mikono kwa ajili ya sadaka hii, na kazi yote sadaka itakwenda kutenda, Baba, iwe na mafanikio mema. Bariki mikono yao, bariki kazi zao, bariki maisha yao ya kiroho na ya kimwili pia. Na sasa unajua kwamba tunataka kuelekea kwenye malaloni. Mungu wangu, ningekuomba zile baraka zako ambazo tumeanza pamoja nazo ziambatane pamoja na sisi tutakapomaliza ibada hapa na katika ule mwandamano wetu. Mungu wetu uende kuongoza hata gari zetu tutakapokwenda katika mlolongo wetu wa kwenda makaburini. Mfalme, utangulize, uwe mbele yetu, ondoa visiki na vikwazo vyote na balaa zote za ibilisi ambaye anaweza kuziweka huko barabarani. Tuanze pamoja na wewe Na tumalize pamoja na wewe kupitia jina la Yesu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hivi tunataka tufanye oda au ambao watatokea huku wakuwe wanapita, unasimama hapa ni wakati wakuwe wanapita wanaangalia, hakuna kusimama, unapita unaangalia, na tuko tunaanza kwenda nje. Na wakati watu watakuwa wako wanapita polepole, na tutakuwa tuko tunasikia tu program ya matangazo polepole, tutakuwa huko makini sana. Karibu sana. Tunaanza huku. Wale ambao wako tayari directement wanapita wanaangalia tu, na tutakuwa tuko tunaenda tayari tuna familia wangelisimama polepole, vile wako hapa pembeni wasimame tu polepole, na tuko tunaanza kuenda tunapita hii ngambo. Karibu familia polepole. Tutakuwa mnapita tu, baada ya kuona tunapita tunaangalia tena ingine hii ngambo.
Chombo cha sadaka kimekaa ngambo ya
Chombo cha sadaka kiko huko tayari. Waimbaji karibu hapa, mko mnatuimbia polepole na watu wako wanapita.
Twende huku, huku ni nyuma. Huku. Huku.
Gari ya mwanzo iko wapi? Ya mwanzo siko nyuma.
Na haraka mama, daima tutazienzi kazi zako, ushauri wako tutauzingatia. Umeacha alama kubwa isiyofutika maishani mwetu.
Mapema, mbona haraka mama, daima tutazienzi kazi zako, ushauri wako tutauzingatia. Umeacha alama kubwa isiyofutika maishani mwetu.
Bag up and go to your right. So he goes out, it goes out feet first. Watch, watch. Go to your right and go. You may stand. Okay. I understand. I appreciate it.
We will not see you.
Thank you, Mr. King. Thank you. Tell your wife thank you.
Okay, you guys gonna be
Hey, man. You all right? All right.